Mwenyekiti kwa kunipatia huu wasaa nami kuchangia katika mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo lazima yawe maendeleo ya watu. Maendeleo lazima yawe people centered. Maendeleo ya vitu ni njia tu ya kutufikisha kule kwenye maendeleo ya watu. Infrastructure, barabara, umeme, maji, elimu, vyote vile ni njia ya kupeleka maendeleo kwa watu, people centered development. Sasa kwa kuwa huu ni mpango wa mwisho wa miaka 25, ni vyema tu tukaanza tukaangaza macho kama kweli tumepata people centered development katika hii miaka 25. Kwa hakika maendeleo makubwa yamepatikana. Ukiangalia kipato cha kila Mtanzania kimepanda maradufu kwa kipindi hicho cha miaka 25. Ukiangalia kwenye afya, infant mortality, vile vichanga vilivyokuwa vinakufa kwa idadi kubwa, sasa hivi vimepungua. Ukiangalia kwenye elimu, ukaangalia idadi ya watu ambao wamekwenda shule, access, kwa idadi ya namba na idadi ya percentage imekuwa maradufu. Ukiangalia life expectancy wa Tanzania, Mtanzania anatarajiwa kuishi kwa umri gani, imepanda, umri umepanda maradufu. Kwa hakika haya maendeleo na mpaka hapa tulipofika tumepata manufaa makubwa, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba maendeleo yajayo yatakuwa makubwa zaidi na yatakuwa kwa haraka zaidi. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuzungumzia mambo matatu: elimu, mradi mkubwa wa kimkakati wa LNG, na kama nitapata fursa nizungumzie ajira kama strategic bottleneck ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ni mambo matatu. Elimu ni access, elimu ni quality, elimu ni relevance. Mambo matatu. Access, wangapi wa Tanzania wangapi wana fursa ya kwenda shule? Elimu la pili, quality. Elimu yetu ina kiwango gani? La tatu, relevance. Katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, elimu ile inatusaidia vipi? Is it relevant kwa leo? Sasa kwa hakika access, kuhakikisha wanafunzi wetu wanakwenda mashuleni, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Swala limebakia hapa kwenye quality na kwenye relevance. Kwenye quality, ulimwengu wa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ya chuo kikuu haina umuhimu mkubwa sana kwenye ajira. Makampuni yote makubwa unayajua ulimwenguni wala hawatizami kama umekwenda chuo kikuu wala. Wewe kama una degree, kama una masters, kama una PhD, na mwenzio wanaomaliza form 6, yule kijana wa form 6 anaweza akapata kazi kabla yako. Hayo makampuni ya Google, makampuni ya Microsoft, makampuni ya Apple, ile Fortune 500 ya Marekani, degree yako si muhimu sana. Kama unayo unaweza kaingia intern kama mwenzako aliyomaliza form 5 na form 6. Kwa maana hiyo, nini kitu cha muhimu? Kitu cha muhimu ni skills. Skills tunazipata wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ulimwengu wa leo ma-university yote makubwa unayajua hayo wanatoa kozi kwenye internet bure, tena kozi za elimu na stadi za leo, data scientists, coding bure. Ivy League universities, wewe ukiwa na bando yako unaweza ukaingia, kijana wako akajifunza. Kwa nini naligusia hilo? Naligusia hilo kwa sababu moja ya msingi katika mitaala yetu ya elimu. Ni muhimu sana vijana wetu Waweze kuzungumza na kufahamu Kiingereza vizuri. Kiswahili lugha yetu, Kiswahili tukienzi, lakini ili tusome tupate skills, lugha ya internet, lugha za hizi kozi za kiulimwengu bure ni lugha ya Kiingereza. Ndo hoja nilikuwa nazungumza ya tatu, relevance. Ile emphasis yetu katika elimu lazima tufikirie hayo mambo matatu. La kwanza access, la pili quality. Quality ya namna gani? Kulingana na ulimwengu wetu wa leo. Na tatu relevance. Ndo haya, tusifikirie maisha yana revolve ndani ya nchi yetu. Ajira ni global, ajira ni ya kimataifa. Leo hii lazima tuhakikishe Watanzania na vijana wetu wa Tanzania wanazungumza kwa umahiri lugha mbili angalau, bilingualism, Kiingereza na Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya kimkakati tumeifanya mingi na impact yake ni kubwa sana, lakini mradi mkubwa zaidi maradufu kushinda yote kabisa ni mradi wa LNG ambao mpaka sasa hivi unasuasua. Mradi wa LNG kwa muhtasari, tuyazungumze tuyaguse tu. Hakuna mradi ndani ya bara la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara wenye ukubwa kama mradi huu wa LNG. Utaongoza tukiweza kuukamilisha. Lakini Watanzania kwa kawaida yetu, mradi wowote ule, mabadiliko aina yoyote ya kiuchumi, lazima maneno yawepo. Ningependa kuwasihi serikali yangu sikivu kuhakikisha mradi huu mazungumzo yanakamilishwa na unaanza. Hivi karibuni tumezungumza sana kuhusu dira, na kwa miaka 25 iliyopita uchumi wetu wa Tanzania umekuwa kwa kiwango cha asilimia 6 mpaka 7. Wataalamu wetu hapo wakasema ili tufike kule tunakotaka kufika, lazima kitokee kitu ambacho kinaweza kukuza uchumi into double digits, yani 8, 9, 10 na kuendelea. Mwarobaini wa hilo ni LNG. Huu mradi ukianza, mradi wa LNG ukianza hapa Tanzania, ule mwaka wa kwanza directly kuingia katika serikali ni dola bilioni 7 kila mwaka. Hatujapata hiyo double digit growth tukiweza kukamilisha hilo. Sasa kwa hakika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakika kabisa ningependa serikali yangu kuweka mkazo na kuweka fikra zake zote kuhakikisha makubaliano yanakamilika. Kwa mfano, mengi maneno mengi, tatizo la LNG tofauti na watu tunavyokuwa tunafikiria, Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia kwamba mali asili unaweza ukaitoa tu ardhini wakati wowote. Sio kweli. Dunia ya leo mambo yanabadilika. Kuna teknolojia ambazo zinaweza kufanya kilichokuwa ardhini hakina thamani tena. Sasa muda unakwenda, kuna renewable energy ambazo zinatumika kwa kasi juu kubwa sana. Kuna teknoloji inaweza ikafanya yale yaliyokuwa ardhini hayana thamani, tukashindwa ku access. Sasa tufanye haraka sana ili mradi huu wa LNG ukamilike. Naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.